Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma kwa ujumla imekuwa tulivu licha ya kuwa na matukio machache ya uhalifu wa amani. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamepambana kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari, na kwa kweli ni shwari. Na nilikuwa naangalia takwimu, ukiangalia 2020 na 2025 kuna upungufu mkubwa sana wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Matokeo yanayotokea unyang'anyi wa kutumia silaha ni yale ya kuvizia mara moja moja yanatokea, lakini na bahati nzuri yakitokea, waandishi wa habari huwa vyombo vyetu kwa kushirikiana na wananchi wanafanikiwa kuwapata wahusika. Na kama mlivyosikia siku ile waliposema kwamba wamenibipu, na mimi nikasema nitawapigia. Taarifa nilizonazo, operations zinaendelea, askari wetu wako wengi Kigoma sasa maeneo yote, na wala sio eneo moja tu la Kibondo, ni mkoa mzima wanafanya operation kuhakikisha kwamba hao waliofanya hili tukio la kushtukisha wanaokamatwa na kuhakikisha kwamba wanapelekwa mahakamani. Kwa mfano, nilikuwa naangalia makosa dhidi ya makosa ya kuwania mali, tukaona tupate takwimu za miaka 2023 na 2025 tuone hali ikoje. Jumla makosa ya kuwania mali kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 yalipotiwa makosa 592 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwezi Julai 2024 hadi Juni 2025 yalipotiwa makosa 371, ambapo kuna kuwa na upungufu wa makosa 221 ambao ni sawasawa na asilimia 37. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, kwa upande wa makosa ya usalama barabarani kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 jumla ya ajali zilikuwa 67 tu za usalama barabarani zikiripotiwa ikilinganishwa na ajali 53 ziliripotiwa katika kipindi hicho cha Julai 2024 hadi Juni 2025. Kuna upungufu wa matukio 14 sawa na asilimia 20 kwa upande wa ajali barabarani.